Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Cholo hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya kimichezo yanayohusu klabu ya Simba na klabu zingine za hapa nchini. Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Bwana poa sana.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Bwana, tuanze Misri kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Tukianza na mchezaji Jonathan Sowah. Bwana Jonathan Sowah bwana mtaka Haruna Moshi Bobani pamoja na Bernard Morrison waje wambariki siku ya Simba Day.
Yeah.
Bwana, kwa nini Jonathan Sowah amemtaka Bernard Morrison na Haruna Moshi Bobani waje siku ya Simba Day kwa ajili yake?
Unajua Jonathan Sowah baada ya kusaini Simba Sports Club maneno yamekuwa mengi sana kwamba vilabu vingine vimemkataa kwa sababu hana nidhamu na nini. Pia wakasema kwamba Simba Sports Club wameshacheza wachezaji pia ambao hawana nidhamu lakini wakacheza kwenye kiwango kikubwa na wakacheza kwa mafanikio ikiwemo Haruna Moshi Bobani na Bernard Morrison ambao sifa yao kubwa ilikuwa inaonekana hawana nidhamu. Walikuwa hawana nidhamu kwa watu wengine lakini sio Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye akachukua hiyo akaibeba kwamba kama hawa waliweza kucheza kwenye kiwango kikubwa kwenye klabu hii, naomba hiyo siku waje kunibariki na mimi nisiyekuwa na nidhamu mwenzao, waone kazi yangu nitakayoenda kuifanya pale. Amefanya kitu kizuri sana kwa sababu unajua mpira una lugha yake na mpira una mwenendo wake. Mtu anaweza asiwe na nidhamu nje ya uwanja lakini akawa na nidhamu kwenye kiwanja, asiwe na nidhamu kwenye vilabu vingine akaenda kwenye klabu kingine akawa na nidhamu. Na mifano mingi tumeiona. Kwa mfano mtu kama Luis Suarez baada ya kufika Barcelona aliambiwa hapa mambo yako uliyoyafanya Liverpool achana nayo, ila tukisikia umefanya tena hivi tutakukata kiasi fulani, tunafanya hivi. Kwa hiyo wakamnyosha, at the end of the day Suarez akaja kwa mchezaji mkubwa akawa ni miongoni mwa mastriker wakubwa duniani. Na nichukua maneno yangu mwandishi Mnyasa, nakwambia ukweli kwamba Jonathan Sowah anaenda kuwa striker mkubwa sana Afrika kabisa,
Kabisa yani. Una uhakika unachokisema?
kwa sababu anajua kufunga, ana kila kitu, anajua mpira, ana nguvu, ana hate kwa maana amepanda. Kwa hiyo yani nakwambia, na timu anaenda kuchezea ni timu ambayo imekuza wachezaji wengi sana katika hilo eneo. Anaenda kuwa striker mkubwa sana Afrika. Unajua Jonathan Sowah lazima atakuwa yuko mbele kwa sababu yeye kazi yake moja tu. Sisi hatutaki afanye mambo mengi. Watu wafanya mambo mengi wapo kina Elie Mpanzu Kibisawala pale, wataalamu kina Mohamed Majabir wapo pale, kina Ajay Shalea wa Jonathan Sowah kazi yake moja tu. Tutamuonyesha video za Medi Kagere, tutamuonyesha video za John Bocco, Crispin Mugalu, tutakuwa tunaonyesha umeona Awamba walipita, sasa tunaitaka Simba hii, tunataka upite humo. Yeye kazi yake moja tu, anataka kuweka magoli. Kwa hiyo mtu anaweka magoli huwa anakuwa mkubwa, huwa anatamba sana duniani.
Bwana Jonathan Sowah, sambamba na hilo, yeye ameamua kujiita Simba mweusi.
Naam. Naam, naam.
Kajiita Black Lion.
Naam.
Bwana, hii inamaanisha nini?
Unajua Jonathan Sowah ni mkali sana kwenye eneo lake. Umeshanielewa? Na Simba ni mkali sana kwenye eneo lake kwa sababu Simba akiwa mwituni ni hatari sana. Ila Simba huyo huyo akitokea hadharani pia ni hatari vile vile. Kwa sababu Simba ni mnyama ambaye akitokea uraiani hatari, akiwa msituni hatari. Jonathan Sowah alikuwa Medeama, alikuwa hatari, akaenda Singida Black Star hatari, na anakuja Simba Sports Club anakuja kuwa hatari zaidi ya pale. Kwa hiyo kujiita Simba mweusi anamaanisha kwanza ni mchezaji wa Simba Sports Club, ni black color kwa maana yeye ni African boy, kwa hiyo ni mweusi. Pia anajifananisha na Simba kwa maana ya ukali na ule ufalme akiwa mawindoni.
Bwana, mambo yako mengi kweli kweli, lakini hivi sasa tuhamie kwenye draw ambayo ilifanyika weekendi.
Naam. Sawa. Naam.
Tumeshuhudia Simba ikienda kucheza kule Botswana na Gaborone, lakini Young Africans wakielekea Angola kucheza na Wiliete Benguela.
Naam.
Bwana, wapinzani hawa wa Simba na Yanga unaonaje na michezo yao ya ugenini kwa maana ya nje ya Tanzania itakuwaje?
Nisiwe mnafiki, kwa tulipofikia sasa hivi Simba na Yanga kwenye vilabu hivyo tunaenda kama favorite. Yaani Simba anaenda kama favorite pale Botswana na Yanga anaenda kama favorite Angola, kwa maana vilabu tunavyoenda kucheza navyo ni vilabu ambavyo tumeviacha mbali mno. Yaani sisi ni wakubwa mno kuliko wao kwa sababu tumewazidi katika kila eneo. Lakini mpira siku zote una matokeo matatu na mpira una matokeo ya kikatili, kwa sababu Simba aliwahi kutoka hapa alienda hapo hapo nafikiri ilikuwa na Jwaneng Galaxy walikuwa hapo nchini kwao Botswana hiyo hiyo, alienda pana akashinda goli hizi mbili, lakini walikuja hapa wakatufanyia kitu kibaya sana.
Botswana.
Simba ilitoka hapa alienda Disongo akatoa pacha pale kwao Msumbiji, amekuja zake hapa amedraw tena 1-1 akatoka. Kwa hiyo mpira una matokeo ya kikatili, lakini kwa makaratasi mpaka sasa hivi Simba ni favorite kwenye hiyo mchezo na Yanga pia ni favorite, kwa maana vilabu tumeviacha mbali mno, sisi ni bora kuliko wao.
Bwana, mdhamini ama msimamizi wa mchezaji Clement Mzize Jasmine anasema Yanga wana roho mbaya.
Jasmine.
Anasema Yanga wana roho mbaya. Sasa ili neno Yanga wana roho mbaya limeshika kasi na limezua gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, kwa upande wako unaona kweli Young Africans wana roho mbaya kwa mchezaji wao Clement Mzize kumzuia asiondoke ndani ya klabu ya Young Africans kuelekea nje ya Tanzania kutaka pesa ndefu ama kupata pesa ndefu zaidi ambazo anazipewa pale Young Africans?
Unajua Yanga wanachokifanya sio kibaya na sio kizuri sana, kwa sababu unatakiwa wafanye wakiwa wanajua kabisa kwamba wanataka nini, sio wanafanya kwa kuiga, kwa sababu unajua sisi mpira wetu Afrika tunaujua wenyewe, yani kwamba mchezaji anaweza akatakiwa kipindi hiki afu baada ya muda fulani asitakiwe tena, umeshanielewa? Na mpira wa Kiafrika mtu anaweza akawaka msimu huu, msimu ujao asiwake. Sisi tumeona tumeshachukua wachezaji bora wengi sana kutoka mataifa mengine, baada ya kuja hapa wakapotea, umeshanielewa? Kwa mtu akiwa kwenye piki yake ndio muda huo huo ambao anatakiwa afanye biashara. Kitu ambacho walikiweka Yanga ni thamani ya mchezaji mwenyewe, kwamba thamani yake ilikuwa ni kiasi gani mezani. Alivyoweka hiyo thamani, watu wakawa wanakuja wanamtaka mchezaji, lakini kinachotokea ni kwamba wanashindana kati ya management na club, kwa maana kuna mmoja anataka kumkomoa mwenzie, umeshanielewa? Lakini hii haina afya kwa mchezaji, kwa sababu kama wanaamua wanaona kama klabu inaikomoa management, kwa maana Justin na Justin anahisi anaikomoa Yanga, anayeathirika ni mchezaji, kwa sababu pesa ambayo amewekewa Clement Mzize ni pesa nyingi sana, na pesa ambayo amewekewa Young Africa ni pesa nyingi sana. Lakini kinachotokea ni kwamba wanaenda kukosa wote, yani wote watakosa, lakini mwenye athari kubwa atakuwa ni Clement Mzize, kwa sababu klabu itabaki, watakuja wachezaji bora ambao yeye akiwa hayuko kwenye ubora wake Yanga hawatakubali kuendelea naye, watamwacha, anaenda kutafuta mchezaji bora kuliko yeye, atakuja pale kipindi yeye atabaki analia. Hii ni nafasi yake yeye kama mchezaji, anatakiwa kushinikiza kwamba bwana, mimi nataka kuondoka, iwe anaondoka kwa fedha ndogo, iwe kwa fedha nyingi, ili mradi aondoke. Tuliona hapa kina Fiston Kalala Mayele ilikuwa hivi hivi, imekuja ofa kubwa. Yanga alikuwa na mkataba nao, lakini aliona namna alivyoshinikiza mpaka akawa ameondoka. Tumeona kwa Stephane Aziz Ki haikuwa na ugumu wa namna yote, ila imekuja ugumu kwa sababu kuna mmoja anataka kumkomoa mwenzie kati ya management ama klabu.
Kwa nini wachezaji kutoka Young Africans kunakuwa kama na mazebe mazebe hivi?
Kwa hiyo
Tumeona hilo kwa Feisal Salum Feitoto kuondoka kwenda Azam FC. Tumeona vile vile kwa kina Ngasa, kwa kina
yeah, Mayele
Mayele vile vile kulikuwa na sakata sakata fulani mpaka maneno akazukazuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Simon Msuva na wenyewe wanasema kwamba kulikuwa na mazabe mazabe.
hivyo hivyo kulikuwa na vurugu.
Kulikoni Young Africans wanakuwa na mambo kidogo mtafaruko mtafaruko fulani hivi kwa wachezaji wao,
Unajua Yanga wanachokifanya ni kwamba yani
hata kwa Bernard Morrison vile vile.
labda niite, yani unajua kwa kutumia lugha nzuri, sio lugha gani, lakini kuna ile mazingira ya niseme, sijui nikisema Uswahili tunakosea, maana Waswahili sisi tunajipaga sifa mbaya. Sio nisemaje, yani na kitu fulani kwamba yani hawataki kuona kinatokea, umeshanielewa? Wanasahau kwamba mpira ni biashara, umeshanielewa? Kuna muda utafika, kuna siku hautakuwa na mchezaji wako bora. Cristiano Ronaldo anaondoka Manchester akiwa mchezaji bora wa dunia, akiwa ameshinda Ballon d'Or mwaka 2008. Umeshanielewa? Mchezaji bora wa dunia anatoka klabu moja anaenda klabu nyingine. Kwa maana ametoka Manchester United bora kabisa chini ya Alex Ferguson na ameondoka zake Real Madrid. Kwa maana unaangalia kwamba je, nini anakihitaji mchezaji, nini inahitaji klabu. Kwa anachokihitaji klabu kilishapatikana na anachokihitaji mchezaji kimepatikana. Mchezaji anatakiwa auzwe. Lakini mkianza kuleta mizengwe kwa maana kwamba wiki na kila siku inapanda fedha, kila siku inapanda fedha, maana yake nyinyi hamtaki mchezaji aondoke. Umeshanielewa? Kama hataki aondoke ndio hicho kinachotafsirika kama nini? Kama roho mbaya. Lakini kibiashara imekaa sawa, lakini je, thamani ya mchezaji mwenyewe ni sawa? Yaani kwamba je, hiyo thamani ambayo mnaipandisha ni sawa? Au mmeona kwa sababu vilabu vingi vinamtaka? Kwa sababu alitakiwa Misri pale, unaona mpaka dirisha limefungwa ameshindwa kwenda. Vilabu viwili pale, Zamalek na Al Masry. Alitakiwa sijui na huko Al Sadd Qatar, inashindikana mpaka sasa amekuja Esperance de Tunis. Kwa maana itafika wakati watampata mchezaji mwingine na maisha yatafanyaje? Yataendelea, afu Clement Mzize atabaki Young Africa, na yule ni mchezaji kama mchezaji. Tuombe Mungu kiwango chake kiendelee kukua. Ikitokea kiwango hakijakuwa, watakuja kumtupa tu. Na ndio maana Justin anatumia neno wana roho mbaya, kwa sababu wanashindwa kulinda maslahi ya mchezaji.
Na wewe unaamini kwamba Young Africans wana roho mbaya?
Wana hiyo tabia kweli. Yanga hiyo tabia wanayo, yaani hiyo tabia kung'ang'ania wachezaji wanayo. Wewe unafikiri, jiulize kwa nini hizo mambo zitokee Simba Sports Club? Wewe Che Malone unamuona sasa hivi yuko wapi?
Shambaloni alishaondoka,
Kafanyaje? Kauzwa.
kauzwa,
Umesikia kuna kelele, sio hata shabiki, kuna kiongozi anapiga kelele.
hakuna.
Alitakiwa Luis Jose Miquissone Konde Boy, uliona kilichotokea?
Aliondoka, aliondoka, aliondoka.
Chama Clatous, Inonga, hakuna makelele. Yaani sisi inakuja hela, mchezaji anaondoka, kwa sababu hiyo ndo biashara ya mpira. Biashara ya mpira unataka kuuza wachezaji, huwezi kumng'ang'ania mchezaji maisha miaka nenda miaka rudi. Mtu analipa milioni 100, unamlipa milioni 20. Unamnyima milioni 100 kwa sababu ya nini?
Bana, kule Misri kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba,
Yeah. Wataalamu hao.
kumekuwa na kelele nyingi sana mitandaoni kwamba wachezaji wa Simba hawafanyi mazoezi, wanajirusha kwenye maji, wanaogelea. Sasa watu wanasema kwamba mtakapoanza kucheza, mtakapopigwa msije mkalalamika, maana wachezaji wenu nyinyi wanakula bata tu, wanacheza, wanafurahi kwenye ma swimming pool. Wewe bwana, hii kauli unaizungumziaje bwana Cholo, shabiki wa Simba?
Kwanza nitumie tu neno letu la Waswahili wanasema wahenga, bwana aliyepata kapata. Sisi Mungu ametubariki maisha hayo. Luxury ndio maisha ya Simba Sports Club, hiyo yanafungwa, hiyo yanashinda, hiyo yana njaa na nini, yani wao ni luxury, ni maisha yao. Maisha, na ndio maana unaona kambi iko Misri. Huwezi kukuta kambi ipo Singida pale au iko Manyara Karatu. Umeshanielewa? Sisi tuko Misri. Na pale walipo Simba Sports Club manake facilities za kutosha. Hasa kuna swimming, ushakula umeshiba, unataka ufanyeje? Na sisi tunafanya vile kwa rusha roho makusudi. Kwa nini hatuwaposti mazoezi?
Mnarusha zile picha makusudi?
Makusudi kabisa, kwa sababu ilikuwa rahisi sana kuchukua mazoezini Mwalimu Fadlu anapofanya, anapompa Elie Mpanzu, anapompasia Majabiri na nini. Lakini mtaona Majabiri anapocheza.
Watu wanasema isije kafikia hatua sasa ikageuka ikawa fimbo kuwachapia nyinyi Simba zile picha.
Sisi kwa nini ndo mara kwanza kufanya? Hayo ni maisha ya football. Hayo ni maisha ya football. Kama wao hawajai kuona, wanatakiwa wajifunze. Sisi tunaona vilabu vikubwa namna wanafanya. Ile ni kambi, wanatakiwa kutoka mazoezini, wanatakiwa refreshment. Lazima wafanye refresh za mwili yao. Una refresh vipi mwili? Ndio unaogelea. Umeona bwana? Unaweza ukaenda sehemu umebarizi tu sehemu kwenye upepo fulani, umetulia. Watu wengine wanapenda music, wanasikiliza music na nini na vitu kama hivyo. Sasa wao kwa sababu wanaiona timu yao iko wapi, sijui Mtwara, sijui iko wapi, wanataka tufanane. Sisi hatuwezi kufanana, sisi Simba Sports Club. Unaelewa bwana? Waache watoto wa enjoy. Ili mradi wakiondoka sasa wakumbuke maisha yale. Kwa sababu kila mtu akiondoka Simba lazima, wewe unaona kuna mchezaji anaondoka Simba anakosa kuikumbuka.
Wachezaji wangu wanaikumbuka Simba.
Kila siku unaona mpaka wanaposti. Yaani ndio maisha ya mpira ndio anataka vile. Mchezaji anatakiwa kufeel yuko kwenye klabu ya mpira. Sio kama vile uko zako Somalia kwenye kambi fulani hivi. Hey, upo kambini hivi, yani kwamba hakuna request kule, ni amri tu. Command, kila kitu command, no. Leo Chance Mfuko maisha yale alikuwa anayajua. Alikuwa hayajui mdogo wangu. Mdogo wangu kaenda Simba Sports sasa hivi anaenjoy tu. Akikageuka nyuma anamuona Mediala, akigeuka nyuma anamuona mara akakutana na Mohamed Mo Dewji, tajiri. Alitegemea anakutana naye wapi?
Kwa maana shirikisho la mpira wa miguu Afrika wametoa orodha ya vilabu.
Naam.
Bwana, Simba namba 5, Yanga iko nafasi ya 12. Hii inamaanisha nini kwenye swala zima la kisoka hapa Afrika na hapa Tanzania?
Kwanza wanatakiwa wajue tu kwamba Simba ya kimataifa ipo kwenye dunia yake. Yaani yupo kwenye dunia yake nyingine kabisa, na ndio maana sisi sipendi mimi, na ndio maana mimi yani wasipendagi Simba ashindane hapa ndani, yani ashindanie mambo ya hapa ndani, vurugu za hapa ndani na nini. Tumeshavuka. Bahati nzuri kama wanaelewa hivi, yani kama wananisikia nikiwa nazungumzaga. Simba napenda wawe kimya, wafanye mambo yao kimya kimya, kwa maana kwamba sisi tunachotakiwa kufanya ni kushindana Afrika. Ili ufanye biashara vizuri ya mpira na ili uenjoy football lazima ushindane Afrika. Huwezi kuwa unashindana na Namungo kila siku, kwa sababu Namungo guarantee nitacheza naye kila msimu. Lakini una guarantee ya kucheza na Mamelodi kila msimu. Hauna guarantee ya kucheza na Al Ahly kila msimu. Ila una guarantee ya kucheza na Yanga kila mwaka. Yaani kila msimu una guarantee ya kucheza nao. Umeshanielewa? Yanga mimi sikanifunga mara 5 mfululizo, ila nina guarantee ya kucheza naye tena. Kwa hiyo na nafasi ya kumfunga. Lakini ukifungwa na Ahly, guarantee unaweza usipate, na ndio maana unaona sisi tumefungwa na Berkane. Tuna hamu tukutane naye tena.
Mcheza naye tena.
Tukutane naye tena ili nicheze naye pale kwake, afu nije nicheze naye Benjamin Mkapa, sio Amani tena. Iwe Benjamin William pale. Afu aniambie vizuri alipata pata vipi sare? Yani sare alipata pataje?
Wewe unamtaka Berkane kwenye hatua makundi.
Sasa ubaya wake sasa nafasi hizo huwa haziji. Haiji mara kwa mara, kwa sababu mimi Berkane mara mwisho kukutana naye nikutana naye msimu wa 2021 2022 kama sikosei. Ngoja kukutana naye tena sasa hivi. Sasa haziji mara kwa lakini unakuta timu wanalazimisha kushindania mambo ya hapa ndani. Huwezi kushindania mambo ya hapa ndani kwa sababu hapa ndani una guarantee ya kufanya hivyo kila msimu. Ila una guarantee ya kufanya hivyo kila msimu kwenye Champions League. Kwa hiyo Simba Sports Club mimi napenda wanamna wanavyofanya, kwa sababu kule ndo kuna thamani kubwa. Ndio maana unaona CAF akitoa vile viwango vya vilabu bora duniani, sisi tuko nafasi ya 5 kwa sababu tumeiandaa timu kwa ajili ya kushindana Afrika.
Bwana, tumaliza na hili.
Naam.
Semaji Ahmed Ally amesema kwamba mchezaji yote ambaye yuko Simba anatakiwa kujituma na kujitunza ili unapofika wakati wa kustaafu aelekezwe aende mahala akapige pesa.
Naam. Naam.
Bwana, hiyo kauli inamaanisha nini na hiyo sehemu ya kwenda kupiga pesa ni wapi?
Ana vilabu vikubwa vingi huwa vinapenda kufanya hiyo kitu. Sisi wenyewe tuna vinasaba na Real Madrid, National Ahli, unaona Sundown, yani tuna hiyo vinasaba, yani tunashabihiana tabia. Ngumu sana kumkuta mchezaji wa Madrid anatoka katika ubora wake anaenda klabu nyingine. Unashawahi kumuona mchezaji gani kwenye ubora wake akatoka akaenda klabu nyingine? Lazima wamtumie kwanza. Wakishaona sasa hapa unaruhusiwa kwenda sehemu yoyote, anaenda. Tumeona kina David Beckham, kina Dilima, kina Lauli, tumeona kina Zidane, tumeona kwa kina Cristiano Ronaldo, Luka Modric leo unaona. Yani kwamba huwezi kuwa kwenye ubora wako afu ndo uende kwenye klabu. Sisi mchezaji aliyekuwa kwenye ubora wake ndo anakuja kwenye timu yetu. Tukishamalizana naye sasa tunamuita, tunaona sasa mdogo wetu, sisi hapa tuna mawili. Tukupe nafasi ukawe kocha au tubaki hapa, tukupe mwaka mmoja mmoja au nusu nusu, unasemaje? Au tukuelekeze namna ya kutafuta fedha? Unataka kutafuta fedha Sasa fanya 1 2 3 4.
Hiyo kusema kwa kutafuta pesa ni wapi huko?
Hiyo kuna sehemu hiyo maalum hiyo.
Wapi huko?
Watoto wetu wanajua.
Wapi?
Watoto wetu wanajua.
Hebu
Nakutajia haraka haraka. Jonas Mkude anajua wapi pa kupiga hela. Chama Clatous anajua wapi pa kupiga hela. Jan Otto Sibaleke anajua wapi pa kupiga hela. Augustine Okra anajua wapi pa kupiga hela. Israel Patrick Mwenda anajua wapi pa kupiga hela. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anajua wapi pa kupiga hela. Umeshanielewa? Emmanuel Arnold Okwi anajua wapi pa kupiga hela. Yaani hao watu wote yaani watu wanajua wapi ukitaka hela unaenda wapi.
Ah?
Wewe wao wanataka furaha, wanataka kutukomoa. Wote wanajua wapi pa kupiga hela. At the end of the day unaona kabisa kwamba
Kwa hiyo hebu taja basi, maliza hiyo kodi ni wapi?
hiyo kodi nyuma mwiko.
Ndio kuna nini?
Huko ukitaka hela nenda.
Ah?
Ukitaka hela njoo Simba pale kama mjizi mwako 7 8 au 10. Unaenda zako pale kuchukua hela zako 300 400 unanunua na gari na nini, basi maisha yanaenda.
Ndio mnaofanya hiyo Simba.
Sisi hapa tunataka tunawakuza watoto wetu, wakishazeeka tunawapeleka SM.
Bwana.
Wanakaa mwaka mmoja mmoja wanapiga hela zao.
Bwana, neno lako ambalo unatamani kuambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba, timu yetu inaandaliwa. Msimu uliopita imefanya vizuri sana. Tumefanya vizuri sana, tumeona tumepata wachezaji wazuri na msimu huu wameungana na wachezaji wengine. Tukutane msimu mpya, msimu ambao unaanza tarehe 7 Simba Day, tukutane Benjamin William Mkapa tukaisupport timu yetu. Naamini kabisa ni msimu ambao Simba anaenda kufanya wonders. Msimu ambao Simba anaenda kufanya magician, yani ni Simba anaenda kufanya magic kwenye football. Ni msimu ambao Simba anaenda kutishia Afrika. Kwa hiyo sisi tuwasupport, tuache maneno, tuache kusikiliza wachambuzi uchwara, tuache kusikiliza maneno ya watu, tuiangalie timu sisi inafanya nini. Inachofanya tunalizika, na kama tunalizika basi tunyamaze, tuache wale wa mashabiki wa 10%, kwa maana kwamba akipewa tu 10,000 ya maandazi anaenda kuipondea timu yake. Au mashabiki achaneni nao. Tunataka tushirikiane kusupport timu yetu, timu yetu inaenda kufanya vizuri msimu huu, ili mradi tufikie malengo ambayo tumejiwekea.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.